Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama imekamata dawa za kulevya aina ya methamphetamine na heroin zenye uzito wa kilo 673.2. Kati ya dawa hizo, kilo 448.3 ziliwahusisha raia wanne wa Pakistani ambao walikamatwa katika bahari ya Hindi zikiwa zimefichwa ndani ya jahazi lililosajiliwa nchini Pakistani kwa namba BFD 16548. Pia kilo 224.9 zilikamatwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi katika jiji la Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tathmini ya dawa za kulevya ambazo zilikamatwa kwa kipindi cha mwaka 2024. Lyimo amesema kiasi hicho cha dawa kimekamatwa kati ya Novemba na Disemba mwaka 2024. Tulipowahoji raia hawa wa Pakistani walisema wamekuwa wakifanya biashara hii ya kusafirisha dawa za kulevya kwa kipindi cha miaka 28 kutoka bara la Asia kuja Afrika, na walipozifikisha Afrika huzisambaza kwenye nchi ambazo nyingine kwa kutumia majahazi au usafiri mwingine kama nchi hizo hazipatikani na bahari, amesema Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo, na kuongeza kuwa hili tulilolikamata lina uwezo wa kupakia tani 8 za dawa za kulevya na kwamba kukamatwa kwa jahazi hili kumekata mnyororo, aliongeza. Vilevile amesema raia hawa wa Pakistan watafikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya hatua za kisheria. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.